Tume ya kuajiri waalimu imemuandikia barua mwanasheria mkuu ikiomba mwelekeo kuhusiana na agizo la waziri wa elimu kupunguza alama za wanafunzi wanaotaka kusomea ualimu kutoka C hadi alama ya D+. Kwenye barua yao walimtaka mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki kutathmini ni idara ipi kati ya mbili hizo iliyo na wajibu huo. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Hivi majuzi waziri wa elimu Amina Mohamed alishukisha alama za wanafunzi wanaopania kusomea ualimu watakaotumwa kwenye maeneo yanayotajwa kuwa hatari kutoka alama ya C hadi D+, ikiwa ni agizo lilovutia hisia mseto kutoka kwa wadau wa sekta hiyo ya elimu. Hata hivyo, kwenye barua yake, afisa mkuu wa TSC Daktari Nancy Macharia aliomba mwelekeo wa kutathmini ni taasisi ipi kati ya Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu iliyo na nguvu za kupunguza alama hizo, na hivyo kuonekana kuzidi kuzorotesha usajili wa wanafunzi watakaofunzwa na walimu wasiofaulu kwenye mitihani. Kulingana na jedwali hili, pale alama ya wanafunzi wanaotaka kusomea ualimu wa P1 ilikuwa C, idadi ya wanafunzi waliosomea tajriba hii mwaka 2017 ilikuwa 24,946 na mwaka 2018 ikiwa 29,994. Idadi hiyo inapojumlishwa wanaopita mtihani ni takriban 7,000 tu, huku zaidi ya 13,000 kuombewa rufaa kwenye vyuo vingine baada ya kutofaulu. TSC ikihofia kuwa ikiwa hali iko hivi, alama ikiwa C, na je itakuwaje ikiwa D+ itaidhinishwa? Jumatatu wiki hii, mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki alidokeza kuwa sheria alizotumia waziri wa elimu zinazofahamika kama KNQA kutoa agizo la alama mpya zinakiuka katiba na haziwezi kutumika katika kuajiri waalimu. Hata hivyo, kutaka pande zote, ile ya kuajiri waalimu TSC na Wizara ya Elimu, kusuluhisha tofauti zao kupitia majadiliano ili kutafuta mwafaka. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.